Ya awali. Hemenigilda Mgeni, KTN.
Naam, tusalie katika masuala ya Uganda, huku taifa la Uganda likisubiri matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika hapo jana, inakisiwa kwamba zaidi ya raia 13 wa Uganda wameuawa. Watetezi wa haki za binadamu wanasema kwamba kando na mauaji ya raia hao, uchaguzi huo umeshuhudia wananchi wengi wamekamatwa, udanganyifu na kutekwa nyara. Uchaguzi wa Januari 15 ulishuhudia zaidi ya wapiga kura milioni 21 wakijitokeza katika mazingira ambayo yameelezwa kuwa magumu kwa ushiriki wa wapiga kura. Esther Diana ana taarifa zaidi kuhusu uchaguzi mkuu nchini Uganda.
Kufikia Ijumaa tarehe 16, Rais wa Uganda Yoweri Museveni alikuwa akiongoza kwa kiasi kikubwa kwenye uchaguzi mkuu wa Alhamisi ambapo hadi sasa inadaiwa watu 13 wamefariki. Kulingana na hesabu rasmi, kiongozi huyu wa muda mrefu alipata kura milioni 5.21 akishindana na mpinzani wake mkuu Robert Kyagulanyi ama Bobi Wine ambaye alikuwa na kura milioni 1.4 wakati wa kufunga raundi ya tatu ya hesabu Ijumaa saa 9 jioni. Matokeo hayo yamekataliwa na watetezi wa haki ambao wamesema kuwa matokeo yamepotoshwa na chama tawala ambacho kinadaiwa kutumia nguvu kubwa na vitisho na kuifanya ushiriki wa wapiga kura kuwa mgumu.
What transpired yesterday, January 15, 2026, was a state-sponsored assault on the sovereignty of the citizens executed under the shadow of the gun. Yesterday's general election was conducted under the most repressive conditions in Uganda's modern history.
We saw from the very few results that we were able to see from various polling stations, the actual counting of the votes. And this is why media was blacked out of it and the internet was shut down. But from the comparisons of the counts that we saw live versus the estimates coming out now, there's great discrepancy.
Matukio ya uchaguzi wa Uganda umekataliwa na kutajwa kama chombo kingine cha serikali ya kijeshi na utawala wa familia.
Resident District Commissions and the Gombolola Internal Security Officers forced citizens to tick ballots for the ruling party. Fraud reached absurd levels in military barracks, where returns show the incumbent Yoweri Museveni receiving up to 180% of registered voters. Many returns show over 1,000 people per station, despite the legal maximum of 600.
Utawala wa Museveni umetajwa kupotosha uchaguzi, kukandamiza demokrasia na kutumia mikoa ya kijeshi iliyopewa fedha za serikali na kuzima mitandao ya kidijitali kwa madhumuni ya kutikisa utawala wa Waganda. Mgombea mkuu wa upinzani Kyagulanyi anasalia nyumbani chini ya kifungo cha nyumbani.
To the National Resistance Regime and security agencies, we demand the immediate and total disbandment of the Ghetto Brigade and the criminal prosecution of its commanders, Major Emmanuel Kutesa and Chris Damulira. We serve notice that sovereign immunity does not exist for those who outsource state violence to criminal gangs. Release all political detainees immediately, lift the house arrest of Bobi Wine, and restore the internet.
Macho yamegeukia kwa tukio la uchaguzi la Uganda linalopanga kutoa
Naam, ni taarifa yake Esther Diana iliyotoa sauti na Robin.